Kuomba Bwana kwa muda huu mchache ukaondoe mabaya kwa watoto wako, wale waliokukimbilia, wale wanaokutafuta. Maana wako wengine wenye mabaya wameyapata kwa Ibilisi na wanayapenda mabaya. Nikiendelea kuvunja kila ufalme eneo lolote wa giza, ni ufalme mbaya, nikiuchoma moto katika ulimwengu wa roho. Kila mmoja aseme amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakwenda kusoma Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Nitaendelea kuomba, nitapita katika silaha aina mbili ambazo zinapiga watu na bado za kuondolewa ambazo ni za kiroho. Nitapiga silaha ya ulevi na nitapiga silaha nyingine ya dhambi. Biblia inasema, nitainua macho yangu niitazame milima, maana msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu hataki upatwe na mabaya? Kwa nini Mungu anakulinda na mabaya? Ina maana mabaya yapo. Basi kila jambo lingekuwa lizuri katika dunia hii, hamna mtu angehangaika. Ama sivyo jamani? Ninaposema mabaya, kila mtu anayajua mabaya. Yapo ya shetani, yapo ya majini, yapo ya wanadamu ambao watamani hata kukuona ukiishi au ukisimama. Sio ajabu hata wako ambao wataki hata uoe, hata uolewe, hata upate mtoto, hata upate kazi. Ni mabaya. Wako wanaotamani tu ufe. Hayo ndio mambo mabaya. Nataka kwenda kumwomba Mungu akulinde na hayo yasitokee kwako milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nitapita katika jambo fulani kwa Mungu amekataza pombe sana, si ndio? Unajua kazi ya pombe inamuondoa mtu ufahamu, ajielewi. Sasa hata hapa kanisani, au unaweza kuta mtu ameokoka, hanywi pombe, lakini ananyweshwa pombe katika ulimwengu wa roho. Anakuwa kimwili amelewalewa. Unajua hata kibinadamu mlevi anapolewa huwezi kumwambia kitu, atakuwa tu ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaweza ukasema unafunga na kuomba, lakini katika ulimwengu wa roho unakunywa pombe, umelewa haswa. Na dalili za mtu ambaye ananyweshwa pombe sio mpaka aione, kwanza asikiagi, haelewi. Labda mpaka pombe iondoke ndio ataelewa neno. Lakini pombe hiyo haendi kuinywa wala kuinunua. Ni silaha ambayo adui anaitumia kukulewesha. Unaweza ukawa ni baba au ni mama, lakini umelewa. Hata katika familia huwezi kufanya kitu chochote kwa sababu ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika safari ya mbinguni inaweza ikawa hata ni mchungaji, mwalimu, mtume, nabii, mwimba kwaya, umelewa. Tunaona tunakwenda pamoja, lakini umelewa. Na siku zote kazi ya hii roho au silaha ya kilevi ni kulewesha mtu asijielewe elewe. Mlevi siku zote mara nyingine anajidharau, hajijui yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mlevi hana heshima, hana adabu.
Ama sivyo jamani? Hata sisi wana wa Mungu wengi wetu adabu haipo kwa Mungu. Huwezi kumsikiliza Yesu, huwezi kulinyenyekea neno la Mungu kwa sababu kuna kaulevi. Sijui tunaelewa jamani? Shetani ana mbinu nyingi sana za kuhakikisha atamporomosha mtu. Lakini jambo kubwa ni kuna silaha inaitwa ulevi. Lakini hii silaha inafanya kazi nyingi kwa aina yake. Sehemu nyingine mtu akilewa akipita ni makelele tu kila mahali. Jamani vipi? Anaongea ongea tu, si ndio? Hachoki. Kumbe yuko bwi. Jamani tunaelewana? Kwa nini uombi? Mlevi anaombaga? Mlevi anaamka usiku? Wewe jiangalie vipi? Jamani vipi? Mtajifanya wengi hamgongi vyupa, kumbe mnapiga. Mnasema vyombo siku hizi. Jamani vipi? Hebu mwambie mlevi afunge yuko bwi, atafunga? Vipi jamani? Sijui mnanielewa. Mlevi anaenda kanisani. Yaani hata akiingizwa ni kama kanisani anakujaga watu wako bwi na mnasikiaga vinanuka vyombo, uongo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunawapokea wakae tu hivyo hivyo, vyombo viishe, au sio? Kinywaji kifanyaje? Maana kazi yetu ni kuwapenda kwenye dhambi, maana kila mmoja alikuwa na dhambi, hafai, au sio? Sio kazi ya kuhukumu. Wewe ni mlevi hufai, walevi wajae hapa tunawapenda, wazinzi, majangili, wachawi, njooni mtabadilika tu. Ndio Mungu avune, au sio? Sijui tunaelewana jamani? Unaweza kuta mtu mambo yake yabadiliki, lakini anapigwa shwa vyombo, anasema nini? Kinywaji, kileo. Usiote hizi ndoto usiku unakula wewe hujui nini. Nyingine ni unakuwa unakunywa chai, kumbe umepigwa umekunywa gongo. Unanielewa kibonge? Mlevi hana maamuzi. Hebu mpe mlevi milioni 100, mwambie afanye miradi. Mimi nakwambia ataambia wewe una shida gani? Chukua 400,000 wewe. Mpe yule, mpe yule. Atatoka hii pombe inamlewesha tena. Nenda sehemu nyingine, kesho hana 10. Kama wengine mnapata pesa hujui unafanya nini? Kilevi. Hunywi lakini unanyeshwa. Sio hivyo tu. Hata mtumishi wa Mungu akishapiga pombe akapigishwa katika ulimwengu wa roho, hakija madhabahuni, anakuwa mlevi. Wa elfu elfu njooni hapa. Neno linasema usifanyaje? Ameshasahau. Jamani vipi? Sasa kuna shida ya ulevi. Unaweza ukawa ni mtu mzima lakini hujielewi, upo upo tu, upo upo. Kuna shida. Wanakupiga silaha ya kilevi, wewe hujui. Au wanamtuma mtu akuwekee. Sasa mambo yako yanakuwa mabaya, unakuwa kama si binti, si mama, si kijana, si mtumishi, kumbe wewe ni mlevi. Lakini huko njiani ukifika, usimcheke hata mtu anayelewa pombeni huko anakunywa kimpumu yake mpaka anajikojolea. Wewe hujui, ni kwa neema tu na wewe umeshatoka huko. Je, ungekuwa wewe? Unajua hata ukimwona mtu anafanya dhambi unaanza kumhukumu. Unajua tayari wewe umeshalewa wewe. Huna upendo tena. Tazama Yesu angekuwa yeye anatuona hatufai. Yeye ndiye angestahili kutuona hatufai, lakini alituona tunafaa kwa kuonyesha njia ili na sisi tukaiga ile njia kwa neema. Ama namna gani jamani? Unaweza ukaleweshwa pombe, hakuna kitu unachofanya, we ni mahangaiko tu maisha yako. Sasa basi, kuweni makini, na ndipo tutakwenda kuomba hii roho itoke. Maana si mpango wa Mungu mtu haharibikiwe. Na ndio maana Mungu anasema nitakulinda na mabaya, akasema sasa na hata milele. Lakini kama ukikubali, ama sivyo jamani? Unajua wanadamu wanaonaga Mungu haoni. Mimi nakwambia utakaosema baada ya miaka 6 anajua. Anafanyaje? Anafanyaje jamani? Hebu tuwe na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Liko pepo naitwa pepo pombe, jini pombe, Mungu pombe, pombe mke, pombe mchumba. Usikie mtu anakuambia pombe fulani ndo mchumba wake. Jamani vipi? Mbona mnajifanya mjui? Mama wa Rombo, uongo? Hujasikia mtu anakuambia hii pombe ndio bwanangu? Jamani namna gani? Mwingine anasema hii pombe ndio mtoto wangu. Hujasikia jamani? Hii pombe ndio rafiki? Ndio nani? Kila anayekunywa pombe ni rafiki yake, tuseme ukweli. Unajua iko shida moja, watu wengi wakishaokoka wanajifanyaga hawajuagi hivyo vitu kabisa, hawajawahi kuonaga. Jamani uongo? Kama ni mchawi sema ulikuwa mchawi umeacha. Ama namna gani? Kama ulikuwa unakunywa hapa unabebwa huko, kashuhuda yako katawajenga wengine, sasa hivi unachomekea suruali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alishaokoka. Jamani mambo vipi? Uongo? Najua nampenda sana Bwana Yesu. Yeye ni alipaswa ajiinue, lakini chini, si ndio? Na sisi tuige hivyo, inasaidia. Na ukitaka Mwenyezi Mungu kweli awe na wewe na wewe kabisa, jishushe. Bwana Yesu asifiwe. Anawapenda wajishukao kwake ili akawanyanyue. Lakini shetani amewapa watu ulevi. Tu badala kushuka kwa Mungu, atashuka kwa kiongozi wa kijiji. Kwa Yesu. Kwa polisi atashuka, kwa kiongozi atashuka, kwa Bwana Yesu. Kwa sababu hamuoni. Amesahau hata nguvu anatembea naye ni yeye kampa. Unajua nikwambie, ogopa anayeua roho, usiogope anayeua mwili. Umeelewa? Hakuna kiumbe chochote kinaweza kuua roho, ni Mungu peke yake. Hata shetani hawezi kuua roho yako. Ukikumbuka kipindi cha Ayubu, hagusi roho yake. Hata roho yako ikifa inakaa mahali, haiwezi kuua. Hapo ndio cha mwisho. Na Mungu anasema msiogope, ogopa mimi ninaweza kuua roho. Mnanielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu, acha itwe Mungu. Wanakutakia mabaya kama huyu hapa mabaya. Haya ni mabaya. Ni nini? Lakini hawezi kuua hiyo roho. Hata mimi hawezi kuua roho yangu, hata wewe. Embu rejea. Unajua akili pia ikishalewa inaona kama Mungu hafanyi kitu. Ndio maana utalala na chatu, utapanda na chui usiku. Na wengi ni maticha kweli kupanda chui hata adondoki. Toyo anaposhika kilala chini hivi kama ni boxer ile wanashika kuliko ile boxer atadondoka nje, fisi adondoki. Tena anampitisha paka kwenye msitu kama katikati ya barabara fu achana hata na mwiba ashuki. Ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kuomba, lakini napenda mjue tena kwa nini maisha ya watu yanadumaa dumaa. Mwingine yananyanyuka, mwingine yanadumaa. Kila utendapo dhambi unakufa, japo unaishi. Kazi ya dhambi ni kuua. Mnanielewa jamani? Sasa watu wengi wanatenda dhambi alafu sema ninatubu. Sawa, umesamehewa, si ndio? Lakini ule muda uliokufa kile kitu mpaka kifufuke tena ni lini? Utabaki ukipiga mataimu, unajichelewesha. Unafanyaje? Haya. Mungu anataka kukupa jambo fulani, ukitenda dhambi linakufa. Haya, urudi kutubu ndio lianze kufufuka tena. Halitafufuka kama vile Mungu alivyolifanya kwa neema ya kwanza. Labda inakuja neema ya tatu, ya nne, au likachelewa. Sasa dhambi watu wengi wanaidharau sana.
Ninawasihi asubuhi mpaka jioni, penda kuomba rehema kila wakati, dhambi isipate nafasi. Dhambi inaua hata kesho yako. Dhambi inaua mitaji. Dhambi inaua ndoa. Dhambi inaua hata furaha. Biblia inasema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi ili tusife tena. Ndio maana sasa kuna neema ya kuomba toba na rehema, si ndio? Lakini sasa usifanye makusudi. Jamani, vipi tunaelewana? Hunyanyuki kwa sababu unapenda kufa kufa. Kufa fanya nini? Kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa? Unashika matama. Uongo umesema sana, umeku. Hasira umeku. Umemkata mwenzako jicho kama kinyonga, umeku. Mwenzako anaolewa au ameoa, roho inakuuma, umeku. Tunaelewana jamani? Mwenzako amefaulu chuo, wewe unaanza kununa, umeku. Je, ni hayo uliitiwa? Mbona watu wanapenda kutakiana watu mabaya? Kumtakia mtu baya, tayari unakufa. Kama ni adui, wewe mbariki. Mungu atafanya kazi yake mwenyewe. Umeelewa jamani? Unaweza ukapata matatizo ya ajabu ajabu kwa sababu kuna milango ya kutupiwa shida. Utasikia mtu anakuambia mimi uchumi wangu unapita, unapita. Lakini amesahau kwamba yeye mwenyewe ana dhambi ya kumwibia Mungu fungu la kumi. Kwa hiyo hata vitu vife. Mungu, mimi nakesha sana, siendi kanisa, naiko kanisani sana, nasoma neno sana, lakini ana dhambi ya wizi wa fungu la ngapi? Kwa hiyo vitu vitaku, afya itakufa, siku zako za kuishi miaka mingi inakufa. Ulinzi wa Mungu unaondoka. Umeua mwenyewe. Umefanyaje? Jamani, tunaelewana? Sasa angalia ni mara ngapi umekufa, lakini unatembea. Lakini unafanyaje? Na dalili vitu vikishaanza kufa utaanza kuwa na chuki na wengine kwa sababu wewe ni marehemu. Unatembea vitu haviendi. Sasa sio kila kitu sema kuja maombi maombi nikafunguliwe. Dhambi je? Vipi jamani? Glory, unanipata? Simaanishi una dhambi. Nataka watu wanisikilize. Dhambi. Kuna dhambi ya kuwasema watumishi wa Mungu. Wewe haipo kwako. Ya uongo, umbea haiko kwako. Kwa nini usife vitu vyako? Yawezekana hata kulikuwa kuna baraka zinakuja zinakufa. Jamani, tunaelewana? Zinafanyaje? Mimi ninachoamini Mungu ana mpango mzuri na kila mtu. Lakini dhambi ndio inafanya mipango ya Mungu iharibike au iondoke kwa mtu. Kwa sababu tunajua dhambi asili yake inatoka kwa shetani. Na shetani huja yeye ili kuondoa ile mipango mizuri kwa njia ya dhambi. Umesema uongo mara ngapi? Hajichunguze. Umekufa. Si umeona? Si unaona? Bwana Yesu asifiwe. Haya, mwenzako labda anafagia kanisani, unamwangalia vibaya, unamchukia. Umekufa? Jamani vipi? Unajua hata kuna dhambi nyingine za uchoyo. Saa unakula ni nyama au pilau, unafunga mlango hapo nyumba, jirani asiingie. Message sent eh? Tukiwa watoto wadogo zamani kuna ziki, ukipikwa ubwabwa mahali mtaa mzima unajulishwa. Uongo. Wazazi wakawa na dhambi wengine. Saa ya kula fungeni mlango. Ile vitoto vya kudoea vinakaa hapo, haviendi siku hiyo kwao. Alafu iko peku wakati huo, hakuna kuvaa malapa. Dhambi. Dhambi. Silaha nyingine umepigwa dhambi. Kichwa chako kinawaza mabaya tu. Kinawaza mabaya tu. Kinawaza kumsema mtu vibaya tu.
Omba, unajua kuna watu wanaomba mabaya, yani rohoni mwao wanaomba mabaya. Unajua unapoomba mabaya kwa mtu mabaya, malaika wanachuja, alafu wanakurushia mwenyewe chu, chu. Kwa sababu unakuwa muuaji. Usiseme wauaji wako mbali, labda kwa kujua na kutokujua. Bwana Yesu asifiwe. Embu angalia, imani yako inakufa. Utajiri wako unakufa, nyota yako inazimika. Dhambi, dhambi. Ziko dhambi za ndani ya mioyo ya watu. Hujui mtu anafikiria nini. Kuna dhambi wewe umeokoka, jinsi unavyoishi na watu sivyo. Ujijue wewe unavyoishi na watu, wale watu wewe uliookoka wanaangalia mfano kwako wewe uliyemshika Yesu. Hata sisi tuliomfuata Yesu, kuna vitu vingine tuliiga kwa watu ndio vikatupendezesha tukafuata. Mnanielewa jamani? Kweli niwaulize, hapa hamna mtu ameona mtu ameokoka kabla hajamjua Yesu? Si kuna vitu vimekuvutia, lakini ukikuta amepiga bwi vitakuvutia au? Angalia na wewe usio umeokoka kwa umepiga vyombo, sio vya muziki. Maana Kiswahili kila siku mnabadilisha bwi bwi za kiroho. Una dhambi, wokovu wako unakufa. Mazuri Mungu aliyekupandia kuandalia yanakufa. Alafu penda kusamehe. Unajua ukishakuwa na dhambi ya kutokusamehe, dhambi ya kutokusamehe, unazidi kufa. Alafu Mungu akusikilizi, maana kwanza huyu jamaa wa uongo anakaa karibu, anasema si hajasamehe, si ana dhambi. Mnanipata jamani? Hasa wamama wengi. Najua wanaume wanasahau tu wanaondoka, si ndio? Baba nani? Binti. Haleluya. Hata kama binti kijana amekupotezea muda, mna tabia ya kusema amenipotezea muda, ameniharibia maisha. Ninakwambia hivi, usiseme amenipotezea muda, na wewe sema umempotezea muda. Ama namna gani? Amenipotezea muda, na wewe umempotezea muda. Kwani ulikuwa na shughuli, ungekuwa na shughuli nyingine si ungeenda naye basi nyingine? Kwani na wewe ulikaa hapo hapo? Ama namna gani? Vipi jamani? Ameniharibia maisha. Nimezaa naye hajanioa. Na wewe umemharibia maisha, ukazaa naye hajakuoa. Sema amen. Sasa Mungu anashindwa kufanya jambo kwa sababu mmekaa na haki, yani mnajiona bora zaidi, kumbe Mungu anaangalia wote mna dhambi. Badala ya kuachiliana mambo yaende, mnang'ang'ana. Amemharibia sana mtoto wangu maisha. We mama ulikuwa wapi? Hata yeye mwenyewe amehusika, atajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Silaha hiyo umepigwa, umefanyaje? Mbona mnashangaana jamani? Kila mtu atubu. Sijui ameniharibia maisha yangu kweli kweli kwenye dhambi. Si ulijipeleka mwenyewe? Si mliona yananoga? Unakuja kwenye maombi, Mungu ameniharibia maisha. Kwani wewe ulikuwa mweu? Cheka basi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, alafu kuna watu wanapigwa silaha ya kutokuamini wamesamehewa. Anaombewa, Mungu amemsamehe, lakini kila siku anakumbuka lile jambo. Mmenipata jamani? Mmenipata jamaa zangu? Unakuwa unajua ni kama mtu umetolewa kwenye kinyesi, si ndio? Unarudi nyuma tena kwenye kinyesi. Hutaki kutoka kwenye kusamehewa. Hutaki kutoka kwenye mabaya. Hutaki kutoka kwenye mzoga. Mungu anakutoa, Yesu anakutoa, lakini mawazo yako baadaye kwenye mzoga. Ameniharibia sana maisha. Na mtu aliharibiwa vibaya kama Yesu na amesamehe na ameenda mbele.
Samehe ukamwone Mungu. Nikisema samehe sio mpaka ukamwambie mtu nimekusamehe. Si umeshatoa moyoni mwako. Mwingine maana utamwambia ndo atakwambia, he he, we umekuja kujipanga tena mara pili eh? Najua wanadamu wamelewa, wengine hata ukiwaambia kitu hawaelewi. Eh? Kwa nini mabinti wengi hawaolewi? Au vijana wengi na ashira kwa wamelewa. Kwa sababu wakishalewa mjui ndo mke wake anasahau. Ndio maana walevi wengi wanakuwa wazinzi. Kabla ya kwenda nyumbani, yeye akuta mwanamke, kila mwanamke anaona huyu ndo mke wake, huyu ndo mume wake. Uongo. Jamani vipi? Eh? Hapa baadaye vipi? Haleluya. Eh? Ulevi. Kufa, kufa, kufa. Umetoka hapa, umefufuliwa, unaenda kujizika mwenyewe. Napiga bangi kidogo, Mungu anioni. Umekufa. Fegi kidogo, umeku? Eh? Na kadhalika. Ndio maana niwaambie, mtu anaokoka, unaona anakwenda, anakwenda, alafu anaanza kusinyaa, kusinyaa, pale ni dalili kwamba anakufa, amekufa, amekufa. Kuongea kwake kutakuwa kama amekufa. Ataanza kukatisha tamaa hata ya kwa ajili ya Bwana Yesu, na wakati mko naye, kumbe tayari ni maiti. Mnanielewa jamani? Japo mnacheka mpo kanisani. Ni vizuri kuambiana watu wafufuke. Watu wafufuke. Maisha yafufuke. Eh? Sasa wengine wameacha dhambi lakini wamesahau kutokumpa Mungu fungu lake la 10, ni wanakufa. Wanafanyaje? Vipi? Unabaki mtu anamwambia nina maono nitakuwa hivi, wakati fungu la 10 lenyewe limeshakufa. Acha kujisumbua wewe. Sasa wengi wanabaki kukaa na mistari Luka, Yakobo na Shimon, lakini amekufa. Umetenda dhambi, unaabudu miungu, umeabudu mashetani, mapepo, haujaokoka bado, tayari umekufa. Unapookoka unapokea wokovu, tayari roho yako inafufuka. Alafu ikishafufuka inaelekezo ya kufanya. Haleluya. Nimefundishwa habari ya chachu. Watu wamechacha, maisha yamechacha, baraka zimechacha, kwa sababu neno hili limekuwa na uongo. Mnalishwa viporo. Kiporo kina fangasi, kiporo kinanuka. Utapewa neno, maisha yako unajiona nimesimama na, lakini baraka zimechacha, zina mfilisi, zina magonjwa ya kila namna. Haleluya. Jamani vipi? Utaambiwa kwa jina la Bwana uende, lakini umeenda na chachu. Na nini? Chachu, chakula kilichochacha kinafaa jamani? Ndoa itakuwa imechacha, ubatizo umechacha, uchumi umechacha, sura imechacha. Utapaka mafuta badala ya kupendeza. Wengine walikula mtama tu wakang'aa. Hakuna hiyo neema hata. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Ombeni sana. Ombeni sana. Pindi ukimwambia mtu kuomba, watu waombi, wamelewa. Kila mtu anajijua, au sio? Asubuhi mpaka usiku hujaomba. Sasa una tofauti na mtu aliyepiga zake za kutosha za zamani kule. Mmepiga. Wengine walikuwa wanakunywa ndoo ya mbege. Tumbo dogo hilo, lakini shangaa imepita wapi? Eh? Angalia tu. Sasa na shetani pia anawafanyaga wanadamu wawe walevi. Wawe nini? Ndio maana utakuta mhubiri mwingine kabla hajakuombea, leta hela, mlevi huyu. Na wanadamu wanawapenda walevi. Wahubiri wa kilevi katika roho wanaowadanganya danganya, kwa sababu na wao wameshaleweshwa. Sasa ukishajua kweli ile pombe kimetoka kichwani, una akili timamu. Na Mungu ili akubariki lazima akili zako ziwe timamu. Anakuwazia mambo makubwa. Wewe akupe dola 50,000 utapeleka wapi? Kwanza utaingia kwenye zile pombe za kienyeji. Sikiliza. Ukipiga chupa 5 tu itakwambia zitupe hapo, waambie mna shida gani nyie.
Kesho asubuhi sukari hakuna. Jamani vipi? Wokovu watu ni kugombana gombana tu. Walevi, angalia fight kwenye mabaa. Ndio maana hata baa kuna leseni za kibaa. Ziko tofauti. Ukidundwa huko utajua wewe umefuata nini huko. Watampima kwanza huyu mtu alikuwa na akili fulani. Ndio maana hata hapo unaambiwa kuanzia miaka 18 mimi nakwambia hata kwenye mwaka mmoja mwezi usinywe, Mungu hataki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Wanaweza wakanyosha familia nzima, shule wataki, hawasikii watoto wazazi, mambo hayaendi. Mnasema ni nini? Hata watumishi wa Mungu ukikaa vibaya unanyweshwa. Lile Mungu anataka kufanya kwako ulitaki, ulisikii. Kila mmoja ajikague akimwangalia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Hebu nyoosha mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, waliokorogwa akili zao huku walipo, ninaamuru kurejeshwa. Roho za kifo, roho za mauti zitoke katika jina la Yesu. Nikiombea kila mmoja asiyekuwa anajielewa, akili zirejeshwe. Ziko ambazo zinatolewa kwenye mashimo, zinatolewa kwenye vichuguu, zinatolewa kwenye sehemu mbalimbali zilizopita katika maisha yao. Ziko wengine zimeshikiliwa na waliokufa, watu wamebaki hawana akili, mawazo yao ni madogo. Zinaenda kurejeshwa katika jina la Yesu aliye hai. Yeye Mungu aliyekupa akili, akili zirejee. Kuna watu hata wakiwa na shilingi 5,000 anaweza akawa bilionea, lakini akili zake zimewekewa ulevi, anaona haifai. Bwana anasema hata aliye na kidogo barikiwa. Sasa ninasema zirejeshwe, zirejeshwe. Bwana anasema kidogo ulicho nacho atakunyanyua, lakini akili yako imechukuliwa, akili yako imelewalewa kama dunia ilivyolewalewa. Kama dunia ilivyolewalewa ndivyo akili yako ilivyolewalewa. Hata utumishi wako umelewalewa kama dunia ilivyolewalewa. Oh, itoke katika jina la Yesu. Ni mama, ni binti, kwenye ndoa, usiwe kwenye ndoa, ni mwanafunzi. Bwana anasema nyinyi ni vichwa, lakini ukiwa umeleweshwa kila kitu unasahau wala uelewi. Tabia za watu wanaosahau sahau kitu, wameleweshwa, wana pombe, wamelishwa katika ulimwengu wa roho. Oh, iondoke. Unaweza ukasahau familia, unaweza ukasahau hata mzazi wako kumsalimia. Haifai. Haifai. Lakini kubwa zaidi unasaulishwa hata kwa Bwana Yesu. Unajiona ni kawaida umeokoka, kumbe wewe ni mlevi katika ulimwengu wa roho. Umebaki kujisikia, kujiona wewe ni bora zaidi kuliko wengine, kumbe umeleweshwa pombe. Na ndio maana sehemu nyingine ukienda wanakuwaga wanakulewesha pombe katika ulimwengu wa roho, alafu wanakuambia utaona utafika wapi, kumbe akili wameshazivuruga. Mimi ninatamka zirejeshwe, unazitamkia uumbaji mpya katika jina la Yesu. Upya. Upya. Mtu una akili kabisa, labda ni mtihani ukifika unaandika ovyo, umesahau, unajibu vitu vingine. Akili nazifungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninaomba toba na rehema, na Bwana naomba ukanifufue upya tena kwa dhambi ambazo nazozitenda, hata juu ya kuchukia kanisa lako, kuchukia kazi yako, kuipinga kazi yako na nyingine zote. Maana kwa kufanya hivyo, kumbe ninakufa, vitu vinakufa, baraka zinakufa, neema yangu inakufa. Lakini Mungu nakupenda, nimekuja na nyenyekea kwako, na yasahau kabisa, sitaki kufa tena, sitaki, ninaishi na kusimulia matendo makubwa ya Bwana sasa na hata milele. Kila mmoja aseme amen.